Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Sudani na Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal kutokea nchini Sudani, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Hilal uliopo Khartoum, Sudani, na utachezwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kuelekea katika mchezo huu, kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ili kiweze kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, basi kinahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile mbele ya Al Hilal. Vile vile wanahitajika kutoa sare kuanzia goli 2, yani sare ya goli 2-2, sare ya goli 3 na kuendelea huko, ndipo watakapoweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mara ya mwisho Yanga kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni mwaka 1998. Kwa hiyo Yanga kwa sasa wana kibarua kizito kuweza kwenda kupata ushindi mbele ya Al Hilal katika dimba la Hilal lililopo Khartoum, Sudani. Sasa kuelekea katika mchezo huu, tayari kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal kimeanza kufanya figisu figisu ili kuweza kuwatoa Yanga mchezoni kuelekea katika mchezo wa marejeano. Ikumbukwe wakati Al Hilal walivyotua katika nchi ya Tanzania waliweza kupokelewa vizuri na klabu ya soka ya Yanga, na kwa upande wa Yanga hawakuonyesha figisu figisu yoyote ile mbele ya Al Hilal na kuonyesha urafiki mzuri, lakini Al Hilal mara baada ya kurejea nchini kwao wameweza kuisaliti Yanga na kuanza kufanya figisu figisu. Ifahamike mchezo huu ambao unatazamiwa kutazamwa na watu wengi nchini Tanzania kupitia runinga, basi Al Hilal ndio klabu ambayo inapewa jukumu ama inapewa haki ya matangazo ya mchezo huu kwa sababu wao ndio wako nyumbani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Al Hilal wamegoma mchezo huu kurushwa katika runinga kupitia Azam TV wala kutangaza kupitia redio. Kwa hiyo kwa upande mwingine taarifa kuhusiana na mchezo huu zitapatikana kupitia ukurasa wa Instagram na kurasa zinazotumika kutoa taarifa katika kikosi cha Yanga na si kuangalia kwenye TV, kwa sababu Al Hilal wamezuia urushaji wa matangazo wa mchezo huu. Hii ni mbinu mojawapo ambayo Al Hilal wanaitumia kuwatoa Yanga mchezoni. Na ikumbukwe si Yanga tu, hata St George kutokea Ethiopia walivyokwenda kurudiana na Al Hilal katika nchi ya Sudani pale, mchezo wao uliochezwa hatua ya awali haukuonyeshwa katika TV kwa sababu Al Hilal walizuia mchezo huo kuonyeshwa katika TV. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu siku ya Jumapili, huenda mchezo huu usionekane kwa sababu Azam wanajitahidi kuwalipa fedha nyingi ili mchezo huu uweze kurushwa, lakini Al Hilal kwao pesa si tatizo na wameweza kugomea kuonyesha mchezo huu. Kupitia Juma Ayo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kuziongelea taarifa hizi na kusema hivi: uongozi wa klabu ya Al Hilal umezuia mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya Yanga kuonyeshwa kwenye TV wala kutangazwa kwenye redio. Taarifa zinasema kuwa Azam Media wametoa dau la dola milioni 200 ambazo ni sawasawa na zaidi ya 460,000 ili kupata haki ya kuonyesha matangazo hayo, lakini wamezuiliwa. Japo vyombo mbalimbali vya habari vinaendelea kuonyesha jitihada kuweka dau kubwa, lakini matajiri yao wa Sudani hawataki mchezo huo uonyeshwe wala kutangazwa kwenye redio. Kama kutakuwa na mabadiliko, taarifa zaidi zitatolewa. Hiyo ndiyo taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa na ni figisu ambazo zinafanywa na Al Hilal ili kuweza kuwatoa Yanga mchezoni. Hiko ndicho kilichojiri, lakini kwa upande wa 25 Media tutaendelea kukujuza kuhusiana na sakata hili ni wapi ambapo litafikia. Lakini kumbukwe St George Ethiopia katika mchezo wa awali waliruhusiwa kuonyesha mchezo dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha inazijua mbinu na inajua jinsi gani waweze kucheza ili kuweza kupata ushindi wakiwa nyumbani. Na tayari hapo baadhi ya mashabiki na wachezaji wa Yanga mara baada ya kusikia taarifa hii tayari washaanza kutoka kimchezo. Kwa hiyo kwa upande wa Top 5 Media tunawasihi tu kama Watanzania waweze kwenda kupambana na kuipeperusha vizuri bendera ya Kitanzania.
Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana hizi figisu ambazo zinafanywa na klabu ya soka ya Al Hilal huku wao wakifanyiwa ukarimu katika nchi ya Tanzania. Una nini cha kuambia viongozi wa Yanga kuelekea katika mchezo huu na jinsi ambavyo waliwapokea Al Hilal? Nini maoni yako? Nini mtazamo? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.